Haya ndiyo mabaki ya gari hili aina ya Nissan matatu lililosababisha maafa ya jamaa sita akiwemo mtoto mdogo. Mkasa huu ulitokea mwendo wa saa 5 asubuhi, hatua chache tu kutoka mjini Limuru. Ajali hii inasemekana kusababishwa na kugeuka ghafla kwa gari dogo lililokuwa mbele ya matatu hii iliyokuwa ikitoka Naivasha kuelekea jijini Nairobi.
Baada ya hii magari yote kufika eneo la ajali, gari ambayo ni aina ya station wagon ilijaribu kupinduka kuelekea ile sehemu ambayo ilikuwa inatoka. Kwa hiyo kujaribu kupinduka, ile Nissan ambayo ilikuwa inatoka upande wa Naivasha ilikuwa nayo iko karibu sana, ikaweza kukongana nayo, alafu ikapoteza mwelekeo.
Ni hali inayoonekana kuibua mshtuko mkali kwa abiria hawa walionusurika kutoka ajali hiyo.
Tulikuwa tumefuata gari ndogo nyuma, lakini distance kidogo. Sasa hii gari ndogo ikafika pale, nikaona dereva kama anaenda upande wa right, akarudi tena akarudi huko. Sasa vile alirudi huko, Nissan naye ilikuwa imefika na ilikuwa kwa speed kidogo, akaikonga.
Niliona Nissan nini ka mbele imekaa nini imetani kwa barabara hivi. Sasa ile mimi naangalia kufocus poa, naona Nissan ilikuwa inapingirika inakuja hivi.
Mbali na abiria sita kupoteza maisha yao, wenzao wengine sita pia walijeruhiwa vibaya. Watano kati yao wakikimbizwa katika hospitali ya Tigoni, huku wawili wakilazimika kuhamishwa hadi katika hospitali kuu ya Kenyatta.
We've attended to all six. We've admitted 4 and referred, and we're going to refer 2 cases to Kenyatta.
Wakazi katika eneo hili sasa wamewasihi madereva kuwa waangalifu na kutoendesha magari yao kwa mwendo wa kasi. Maitamasha, KTN leo Jumapili.